Askari wa jeshi mstaafu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa cheo cha afisa mteule daraja la pili Musa Hamisi Mjagala amejinyonga ghafla katika nyumba ya jirani yake Bunju A jijini Dar es Salaam mara baada ya kupata taarifa za kifo cha mwanaye aliyefariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti zaidi.
Tukio hilo lililovuta hisia na simanzi kwa wakazi wa Bunju A Kilungule kutokana na madai ya umaarufu na ukarimu wa marehemu huyo aliyekuwa na wake wawili waliokuwa wakiishi katika nyumba mbili tofauti alizozijenga mwenyewe, huku baadhi ya mashuhuda wakiwemo mjumbe wa shina hilo akitupia lawama polisi wa kituo cha Bunju kwa kuchelewa kuondosha mwili wa marehemu licha ya kupewa taarifa kwa zaidi ya saa 4.
Sijui saa ngapi mapolisi hawajaja. Je, hii kweli haki tunaotendewa na mapolisi mpaka hivi sasa? Na sio hili tu, hata kama mtu atagongwa barabarani basi kimbieni polisi, hawaji mpaka wananchi wenyewe watoto wachukue matofali, wachukue mijiwe, wazuie gari, wampeleke mgonjwa. Je, ndo haki? Lakini ungeambiwa gongo, ungekwenda mbio mbio kwenda kuwakamata, mtu atafuta riziki.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti wake za marehemu katika misiba hiyo ya familia moja iliyofanyika tofauti kwenye nyumba ya mke mdogo na mwingine mke mkubwa, pamoja na kueleza hisia zao kwa tukio hilo, mke mkubwa Bibi Sauda Hamisi aliambia ITV kuwa wakati wamelala usiku majira ya saa 7, mke mdogo aliyekuwa akiuguza mtoto wake katika hospitali ya taifa Muhimbili alituma ujumbe wa kifo cha mwanae na baadaye marehemu kuamua kuchukua kisu na kutoka nje huku akimtaka amsubiri hadi atakaporudi.
Toka hapa saa 7. Kuna mtu aliyekuja kumtaarifu msiba wa mwanae ambaye ni mdogo kwamba amefariki. Sasa alivyomtajia yale mazingira akawa ameshtuka sana. Sasa alivyoingia ndani mimi nikamuuliza vipi? Akasema hata hakuna tatizo lolote, akanificha. Baadaye akawa anatoka jasho. Sasa nikamwona amezunguka tu mara moja, akavaa nguo akatoka. Sasa nikamuuliza unaenda wapi saa hizi? Nisubiri hapo hapo nakuja. Basi mimi nikatoka pale nje nikasimama. Basi nataka kumkimbilia hivi, akakimbia. Akaniambia usije huku, mimi nakuja sasa hivi. Basi.
Mimi nilikuwa Muhimbili na mtoto nimelazwa. Mimi ndo niliotoa taarifa kwamba huku mtoto amefariki. Wakatoka hapo wakaenda kumpa baba mtu taarifa. Baada ya kumpa mtu baba taarifa, yeye ndo akachukua kamba na kisu akakimbia polini. Wakamtafuta ndo wamempata asubuhi.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Bunju A Kilungule jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.
Wafanyabiashara wanaomiliki makontena katika mtaa wa Darajani Zanzibar wametakiwa kuondoka ifikapo Jumatatu wiki ijayo ili kupisha uwekaji wa bustani na egesho la magari katika eneo hilo. Amri hiyo imetolewa na manispaa ya Zanzibar. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti zaidi.
Na ITV kwa njia ya simu, mkurugenzi wa manispaa ya Zanzibar na Rashid Juma amesema agizo hilo lipo na tayari umeshawapatia barua wamiliki wa makontena hayo kuondoka kabla kuanza kwa zoezi hilo, huku mkurugenzi huyo akikanusha baadhi ya taarifa kwa eneo hilo amepewa mfanyabiashara kujenga maduka, ila amesema eneo hilo litageuzwa kuwa ni bustani na eneo la kuegesha magari. Wakiongea na ITV, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara makontena katika eneo hilo Darajani, Bwana Harun Mohamed Changawe amesema hawajapata taarifa yote ya kuhama na wao watafika mahakamani kuzuia amri ya manispaa, wale wana haki ya kuwepo katika eneo hilo. Huku katibu wa jumuiya hiyo Bwana Salum Hamdani amesema wamekuwa wanaipatia manispaa zaidi ya shilingi milioni 700 kwa mwaka na hivi sasa wana leseni na vibali vyote vya halali kufanya biashara katika eneo hilo.
Pachika makaratasi nyuma pahala walipokuwa hatuwezi kufika sisi kwa sababu kuna askari wala hakuna anayesubutu kufika. Sasa karatasi hizo hatujui zimeandikwa nini, zimeandikwa ama turudi au tuingie katika sehemu zetu au vipi. Hatuna taarifa ya notisi yoyote isipokuwa wao kusikia matangazo na hayo makaratasi waliyopachika, wala hatujui maana yake.
Na wanapokea ni hawa manispaa.
Unaona bwana? Kodi sisi tunalipa, hii hapa ni earning ya government kwa mwaka.
Kwa mwaka government inaingiza kutoka pale shilingi milioni 762,438,000. Hizi ni kwa mwaka ambazo kwa zinaingia katika vitengo tofauti. Na cha kusikitisha zaidi, tumeandika barua yetu kumpelekea waziri wa biashara na tukanakili sehemu tofauti.
Kwa miaka kadhaa wafanyabiashara hao wapatao 88 wamekuwa wakivutana na serikali kuhusu eneo hilo, huku serikali ikiwa imepania kuliimarisha na kuligeuza kwa bustani na pia kuondosha kero kwa wanafunzi waliopo katika shule mbili za Vikokoda na Haile Selassie ambazo zinakutana makontena hayo ya wafanya biashara. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.